Ama Mungu ambao tunaweza sema anapokasirika nasi anatumaliza, ama anatoa uwepo wake kwetu, ama anaondoka, ama tukimulilia, ama tunapomuomba, tunapomuita mara tena hata tusikia. Ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye upendo. Upendo wake hauwezi linganishwa na upendo mwingine, sio kama upendo wa mwanadamu. Ni upendo ambao ni mkuu, ambao hutupatia nafasi nyingine tena ya kusongea kwake. Bwana Yesu atukuzwe. Ni Mungu ambao anatupatia matumaini ya kujua ya kwamba hawezi kutuacha tukaweze kuchekwa wala tukaweze kuaibika kwa ajili ya neno lake. Pia ni Mungu ako pamoja nasi na kutushika mkono na kutukaribisha tena katika uwepo wake na kutukaribisha katika nyumbani. Ninapokuwa nikiangalia neno la Mwenyezi Mungu, niliweza kuona upendo, nafasi nyingine Mungu wetu aliweza kutupatia katika ule mstari ambao tunasemanga sisi wote tunaujua often, unasemangwa na watoto wa Sunday School, John 3:16. Hiyo ambao tunajua sisi wote hata kutoka tukue watoto. Tunajua John 3:16 venye ilikuwa inasema, for God so loved the world that he gave his only whoever shall not perish eternal life. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo direct nilipokuwa nikiangalia niliona another chance direct ya kwamba jinsi alivyoupenda ulimwengu. Unajua, unapopendwa ama unapopata mtu anavyokupenda ni nini na aweze kukupatia nafasi nyingine, ni kumaanisha tuseme uko na mtu anakwambia ya kwamba hapa ulinikosea, lakini nataka ukuje tusemezane. Unajua hapo ni nafasi nyingine. Ama unaenda interview, unasikia kwamba mmechelewa hiyo nyinyi yote, lakini kesho mkuje. Hiyo ni another chance of hope ya kwamba kunayo matumaini ya kwamba kesho tunaweza fanya nini. Lakini ikisemekana ni hivyo na that is final, hapo hakunanga matumaini. But Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwana wake. So chance ya kwanza nilikuwa ninaona ilikujia mahali hapo. Maana alipopenda ulimwengu ndio atoe mwana wake ili yeyote amwaminie. So unakuta hapo chance ni ya mwenye atakayemwamini hataweza kuangamia, bali atapata uzima wa milele. So kama ilikuwa ya kwamba Mungu amemalizana na ulimwengu na ni hivyo, hangetoa mwana wake kama hangetaka tupate nafasi nyingine. Lakini kwa vile alivyotaka ni Mungu mwenye huruma, akaweza kujua watu wangu sitawaacha, wacha nipeane mwanangu anapoenda kukufa msalabani, nafasi nyingine tukaunganishwa na Mungu. So hapo itakuwa ya kwamba wewe unapokosa kuunganika na Mungu itakuwa ni ole wako, kwa sababu already nafasi ishaachiliwa. Unapomwamini nafasi inaingilia mahali hapa, hautaweza kuangamika, bali utapata nafasi ya kuitanishwa na kukula na yeye mpaka dakika ya mwisho. So hapo ndipo niliona Mungu wetu chance ilianza before kule kitambo, na haikuanza tu hivi, ilianza na yeye mwenyewe na mwana wake na damu yake. So ilianza a powerful, a chance ambayo ni very powerful, ambayo haiwezi ondolewa. Maana damu ilipomwagika ilisemekana sasa damu ya ng'ombe na damu ya kondoo zikafutiliwa mbali, sasa ni ile ilisimamia. So ni kitu ambayo haiwezi futika, ni kitu ambayo haiwezi sahaulika, ama aweze kusema ya kwamba haikuwa hivyo. Already ni damu yake, na Mungu wetu huwa hageuki, alichofanya amemaanisha. Na ndipo nikaendelea na kuona ya kwamba unapoingia tena katika Isaya, mlango wa kwanza mstari wa 18, Yesu alipopeana hii nafasi, Mungu alipopeana hii nafasi kwa wale wamwaminio ili wasije wakapotea, bali waweze kupata ufalme wa Mungu. So here wapendwa, tukapata nafasi nyingine. Tulikuwa unapotoa, Mungu alipotoa mwanae ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu ambayo kilikuwa kinatufanya tukue mbali na yeye. Kunayo jambo ambayo ilifanya akaweze kumtoa huu mwana, ni kwa sababu aliona tukiendelea hivyo Hatuko connected na yeye. Isaiah chapter 1 verse 18.
Biblia inasema hivi: haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya.
Kama dhambi zetu zitakuwa nyekundu, Bwana anatuita mara tena, maana anajua sisi kama wanadamu ni watu ambao ni dhaifu. Saa zingine tunaweza enda na tupate ya kwamba tumeanguka katika mambo ambayo hayafai, tumeenda tumetoka katika njia zake, na hakuna mwenye anaweza simama na akasema ya kwamba nilipotoka kwa Mwenyezi Mungu, kama angenipa nafasi nyingine naweza mtumikia, lakini naona imefika mwisho. Mungu sio kama mwanadamu ati atakwambia kwamba for example maybe ni doa, akwambie mimi nimemalizana na hiyo ndoa na sitaki. Mnaenda mpaka kwa wazazi, mzee ama mama anasimama anasema nimesema mam, hiyo ndoa sitaki, na anamalizana na. Lakini Mungu wetu anasema igawaje dhambi zetu zinaweza kuwa hazimpendezi. So hakuna mwenye anaweza kaa aseme mimi kulingana na venye niko na yale nimetenda, ile mauaji nimefanya, ile wizi nimefanya, ile usherati nimefanya, sidhani Mungu anaweza nini, anaweza nipe nafasi nyingine. Kwake milango inakuanga imefunguka. Kwake kuna nafasi ya kuoshwa mara tena. Kwake kuna nafasi ya kuwekwa upya mara tena. Kwake kuna nafasi kwa ya kale yapite na uwekwe na upewe a new you, a new us, uanzie another chapter like a new book. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndipo anasema njoo tusemezane. So kitu ya kwanza ni lazima uje wewe mwenyewe ujitoe, ukae chini ili uweze kusemezana, maana anayekuita msemezane alipotoa mwana wake, chance ikakuja. Sasa anataka tukaweze kusongea. Sasa ni sisi wenyewe already, yeye yake ameachilia ambayo ni Yesu. Nao nafasi sasa ni mimi mwenyewe nikuje, na ananigojea tusemezane. So hatua ya kwanza ili uweze kupata another chance, you have to make a step ya kuweza kupokea that another chance. Bwana Yesu asifiwe. Maana a chance haitaweza kukuja when we are sitting down. Ya kwanza iliweza kuachiliwa wakati hatukuwa tunajitambua, ambayo ni Yesu Kristo. Lakini ya nafasi nyingine sasa ni mimi na wewe tusongee, ingawaje dhambi zetu ni nyekundu, nimekuja kwako Mwenyezi Mungu, msemezane, tusemezane, Mungu nimekuja. Na anasema ya kwamba nitakuosha ukae kama. Rudia huo mstari Boaz tafadhali.
Biblia inasema hivi: haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Amen. A step ya kukaribia kupata another chance. Hata wakati tunatafutanga kazi, ukisikia inatangazwa whether ni online ama umepata na rafiki ama ulikuwa unatembea ukapata nini imewekwa at we are looking for a certain kazi, nafasi ya step ya kwanza inakuanga ni wewe, you go ili uweze kutafuta hiyo kazi. So step ya kwanza Mungu anapofika ni unapofika kwa Mwenyezi Mungu, ana tayari yeye yuko pande yake amekaa anakugojea. Now you tunaanza kusemezana, unamwambia Mungu niko hivi na hivi na hivi, naye anaachilia another chance yake, na chance yake inapoachiliwa kuna kitu, maana ulipokuja kwake anasema ataosha. So kulikuwa na kitu ndani yetu ambayo haikuwa inampendeza, so ataweza kuiosha ili tukue weupe, tukue watu weupe. Lazima kuna kitu ambacho kitaweza, kuna kitu itatoka kwetu. Wakati mtu amekuita muweze kureason, you have to sit down. Ni lazima ukuwe tayari. Hautaanza kumwambia na unajua sasa Kunazo vitu ningetaka kabla tuianzie hii kazi yako, hii na hii. Kwa wale ambao wanatafuta kazi, unakuanga saa hiyo hata upeanagi masharti yako. You are ready. Unaambiwa hapa kwangu kuko hivi na hivi, unakubali. Hapa kwangu kuna ingiango saa 2 kazi, unakubali. So hata kama ulikuwa unalala saa 2, wewe memory yako ndio unajua, so wewe kuanzia saa 2 sasa usingizi ni mimi na wewe kuisha.
Kwisha.
So haumwambiangi na vile mimi naamkanga saa 2 itakuwa, hata huwa haui mention. You are somebody ambao amenyenyekea kwa sababu for that chance. Maana wakati wewe unaona that chance already umeanza a vision ya mambo mazuri ambayo ninapopata hii kazi kuna mambo mazuri ambayo napanga kunyorosha katika maisha yangu. So unapo reason na kuongea, wewe mwenyewe you are ready to forget the former things. Na everything ambayo unafanya utaimake behind ukiwa ready for another new chapter. It doesn't matter venye ulikuwa ama venye iko, but yeye Mungu mwenyewe ako tayari na wewe uko tayari. Na wakati anapokuambia, mnapopatana, kunacho kitu anafanya yeye kama Mungu ambayo tunaenda kuiona katika Act chapter 2 verse 38. Act chapter 2 verse 8. Hapo ndio tutapata ya kwamba anapoachilia hiyo nafasi nyingine, ni nini hii ambayo anafanya katika hiyo uwepo. Maana mwenye amekuajiri anapoachilia kazi anakuambia basi hii ndio nini yetu. Hii ndio ratiba yetu, jinsi kazi yetu itakuwa inaweza kufanywa. Hapa ndipo utakuwa unapitia hivi, ndio utakuwa unafunga wale wanaingia, utakuwa unawahando hivi hivi hivyo hivyo hivyo. Naye Mwenyezi
Acts ndio Matendo ya Mitume.
ndio Matendo ya Mitume.
Oh, thank you.
Matendo ya Mitume 2:38.
Karibu niende 8. Tusome. Petero akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Thank you.
Kidogo nisome nini na nini nyingine. Ni pahali naona kuna kile kitu nataka tukaweze kupokea hapo. Ni same tu hiyo Boaz ameweza kusoma ya kwamba tunapo nani aliweza kuambia Peter akaweza kuambia mtubu. Kumbuka tumesema hapo ya kwanza, unapokubali kuenda kutafuta kazi unakuanga ya kwamba yako umeacha. Naye Mungu anaposoma kulingana na Isaya amesema njooni tusemezane. To tunaposongea kwake hapa tunakaa chini na anasema ya kwamba tuweze kutubu. So tunapotubu yetu tunaondolewa, nayo anaweza kutucleanse na tunaweza kupata gift. Tunaweza kupata. Peter replied, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sin, and you will receive the gift of the Holy Spirit. After umetoa sasa kile ambacho kilicho chako, yeye anakuambia sasa niko tayari kukupatia nafasi nyingine, na hiyo nafasi anapokupea, kazi anayokupatia anakupatia a seed. Bwana Yesu asifiwe. Anakupatia after kukuosha na kutubu. Kumbuka hapa tutubu dhambi zetu. Tunapotubu dhambi zetu, repent. Hapo ndipo Mungu aachangi hiyo nafasi hivyo, anaachilia kitu ambayo ni the seed. The seed ambayo ni the Holy Spirit. Inapoachiliwa kwetu, unapata sasa from there there is a new chance. A new chance imepatikana from hapo ya kufanya kazi ya yule ambayo amekupatia another chance.
Kitu kidogo niitie kina keki.
Anakutupatia Roho Mtakatifu. When we become cleansed, we receive the seed of God, which is the Holy Spirit.
Na hiyo ndio always atakuwa akitu reveal. No matter what, atakuwa akitu revive. No matter what tumeweza kupata kurudi nyuma, ama umepata ya kwamba unaweza chelewa kwa ile kazi, unaweza ya kwamba ulikuwa unaenda alafu kuna jam, unapata ya kwamba unaweza, maana umeshapewa nafasi, unaweza ingia kwa bosi umwambie na kwamba ninaomba msamaha, uko na ujasiri, naomba msamaha, kulienda hivi na hivi, unaenda ukinyenyekea. So unapopatiwa acid, unapata ya kwamba kunayo sasa nafasi ya kukuja kwa Mwenyezi Mungu na kumwambia ya kwamba ni igawaje narudi nyuma, igawaje nasikia moyo wangu uko dhaifu, igawaje sasa unajua ya kwamba hauwezi rudi ama useme uko upweke, ama uweze kusimama ukijua ya kwamba hakuna kutumikia Mungu maana nilitenda dhambi. Unajua ya kwamba kunayo nafasi ya kuweza kufanya kazi na kutumika mbele ya Bwana, maana Roho Mtakatifu already ako ndani yetu. Na Roho Mtakatifu akiwa kama asidi already imeanza kufanya kazi. Na hiyo kazi Roho Mtakatifu atakao kuwa akifanya, kabla tuifikie, tunaona ya kwamba chances, kumbuka nini yangu ni a God of another chance. So utapata ya kwamba katika hii nafasi kazi ambayo tumeitiwa, kunayo mambo mingi utapatana nayo, kunayo majaribu mengi utapata katika Job 14. Unaweza pata ya kwamba Job 14, hii seed ambayo tumeweza kupokea itakuwa ikitusaidia kwa mambo na situation na kazi na yale yote tutakuwa tukiweza kupitia. The seed ambayo tumeweza kupatia, which is the Holy Spirit, atakuwa akitusaidia katika kazi ambayo tumeweza kupatiwa. Umefika katika Job 14, ya Job 14 ndio Ayubu 7 mpaka 9.
Biblia inasema hivi: kwani yako matumaini ya mti, na kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala mchipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake uchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kuota matawi kama mche.
Amen. Basi kama sasa mwanadamu, maana tunapopatiwa hii kazi, kumbuka hatujageuzwa tukawa malaika. We are still passing on this road. Ingawaje tuko wa Kristo, but mwili ni ule ule, majaribu ni yale yale, yale yanayopitiwa na mtu ambaye hamjui Mungu, pia nawe utaweza kuyapitia. Maana kama ni ukosefu, kama watu wa Mungu tunapitia the same nini. Kama ni kukiwa kunanyesha na hauna mwavuli utanyeshewa. Hatutasema juu mimi ni mtu wa Mungu kutakuwa na wingu ambao linanizuia nini. Hapana. Bado lazima tu experience the ile ambayo life ambayo ulimwengu unaweza ku experience. But sisi tunakuwa tuko kwa tofauti kwa sababu the seed ambayo iko nasi ndani yetu. Unapata ya kwamba unaweza kuwa uko kama huu mti due to mambo ambayo tunapitia, other painful things ambazo zinaweza fanya ukaweza kuanguka kama huu mti uliokatwa, ukaweza kukatwa. Unaweza pitia usikie pahali ya kwamba imani yangu nimeweza kurudi chini, ingawaje namjua Mungu, ingawaje moyo wangu unampenda Mwenyezi Mungu, lakini nasikia tu niko mdhaifu, niko siwezi. Ama unajipata unakuwa ya kwamba hauwezi hata kuingia hata katika pahali popote panaombewa Mwenyezi Mungu. But the seed ambayo iliachiliwa before, wakati mlisemezana, the seed huwa haikufi. The seed huwa ina germinate kwa sababu already the seed iko ndani ya moyo wetu. So hata mti huu ulipokatwa, kulikuwa na matumaini ya huo mti Kuweza kuchipuka mara tena. Nilikuwa naona nyumbani, unaona miti ikikatwa, utapata ya kwamba hata kama imelala hapo ama wale wameenda forest, utapata imeweza kunini. Hata huku ziko, unaweza tembea na upate kuna hii kitu imekatwa, lakini kuna another chance ya hiyo nini kuinuka mara tena. Pia nasi wakati tuko katika hii ulimwengu tunaweza pitia katika a painful situation. Unapata ya kwamba unasikia ya kwamba sasa mimi siwezi kuendelea, lakini the word of God inatu encourage ya kwamba sometimes utafeel ukiwa down, utakuwa discouraged completely. Unaweza discouragewa mpaka na wale unatembea na wao, unasikia ya kwamba hauwezi. Lakini ama unajua kuna mtu anaweza kuja anakudiscourage, unaona mpaka unafanyanga ni kama ni kweli. Kuna wenye kwanza, kuna wenye shetani anaweza tuma mpaka unaona ya kwamba yenyewe hapo hapo kanisani sioni nini. Lakini ukiwa mtu ambaye ako na true seed ambao the Holy Spirit, utapata ya kwamba utajipata mara tena. Hata ukiwa katika ulimwengu, ulitoka haukujangi kanisani, wedangi mahali popote, but the seed ya Mungu iliachiliwa na ikaanguka, hata huko huko haijapotea. Lazima one day itaweza kupata kuchipuka mara tena. Lazima ita germinate, lazima ita spring forth, maana mbegu ya Mungu haipotei. Mbegu ya Mungu huwa haikufi, kwa sababu hatuwezi angamia. Sisi ambao tumeitanishwa na Mwenyezi Mungu, sisi ambao tumekiri, tumepewa hiyo seed, hatuwezi angamia. His mercy ina continue kutuweka fresh every morning. Hata kama tunakaa ya kwamba hata watu wanatuonea ya kwamba hakuna kitu hao wanafanya katika nyumba ya Mungu, ingawaje wanajiitanisha na Ukristo, ukae ukijua ya kwamba hauwezi angamia. Huruma ya mwenye masisi ni huruma. Huruma ya Mwenyezi Mungu still ina continue ili ikaweze kurevive that seed ambao iko ndani yetu iliyoachiliwa. Katika kitabu cha Lamentation ndio uweze kujua ya kwamba unless wewe mwenyewe ukubali, na ukumbuke tulisema hatua ya kwanza a step. So a step ya kuweza kushindwa bado itakuwa ni sisi wenyewe. Lakini vile tuliweza kuchukua a step na tukaweza kukuja tusemezane, bado Mungu hajatuacha. Anasema bado kuna a hope for that tree. So a chance, another chance is there. Na anasema pia kwa huruma zake anafanya tuweze kuwa fresh each and every morning. So atakuwa akituvisit. Saa ile unaonekana ni kama umeweza kuisha, here comes the Lord. Wakati unaonekana ya kwamba sasa haiwezekani, ndio huyu Mungu ameweza kuingia. But ni as long as sisi wenyewe hatujakubali that seed. Lamentation 2:21 up to 23. Kiswahili ni kuomboleza. 2:21 to 23.
Maombolezi. Eti chapter.
Chapter 2 21 to 23.
Kitabu cha Maombolezo 2:21 hadi 22. Inasema hivi: kijana na mzee hulala chini.
Pole, sio hapo, ni kama ninakili visivyo, maana pale nilikuwa nimenakili ni ile inasema ya kwamba kwa huruma zake Hatuwezi kuangamia kwa sababu neema yake, His mercy still continue making us fresh every morning.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu.
Amen.
Hapo.
Yeah.
Thank you.
Huruma zake hatuangamii. So ni kumaanisha ya kwamba tunaweza angamia, but kwa huruma zake hatuwezi angamia. Kwa huruma zake hatuwezi isha. Kwa huruma zake hatuwezi sahaulika. Kwa huruma zake hatuwezi wekwa full stop. We continue. Na ndio maana tunaibanga tunasema walipomuua Yesu walidhani wameshinda. Kumbe badala yake hii yaendelea, kwa sababu pia nao walipokuwa wakimaliza walidhani nao they have put us full stop kwa nini ya Mungu, lakini hawakujua inaendelea.
Kumbe badala yake Injili inaendelea. Yeah.
So kwa huruma zake unapata hii mbegu, there is another chance ya sisi kuweza kukua wapya every morning. Yaani kila siku. Mwenye alikuwa ameniona last year na akasema hata make, unapata ya kwamba ananiona na anasema ya, na kumbe mwenye aliona nyumba ya Mungu ama kanisa ya Mungu na akaiwekea masiku na akasema it will come to an end. Maana sasa ukiangalia venye ako, hata vile huyo mchungaji, hata venye anaenda ako na wale watu wako nao, now it is the end. Kumbe Mwenyezi Mungu anatembelea kanisa lake na anaiweka fresh every morning. Unapata ya kwamba na kwamba hata kama wako wale walikuwa ndio wako na nguvu zaidi, maana hatuwezi angamia kulingana na Lamentation, huruma zake. Wakati mtu ako na huruma, unapata ya kwamba anaweza fanya huyo mtu akaweza kuona the second minute ya huyo mtu. For example, ulikuwa ukaenda ukapata mtu maybe alikuwa anataka kitu, kwa huruma yenye umepata unaweza pata umesaidia huyo mtu, umempatia a hope. Bwana Yesu asifiwe. So when we believe in God, when we have hope kwa Mwenyezi Mungu, tukiwa tunatumikia Mwenyezi Mungu na imani yake, tunajua ya kwamba tutaendelea na hatutaangamia, na atatuweka tukaweze kuwa wapya, yani tukaweze kukua na nguvu no matter what.
Yesu
So wakati tunaweza kuona mwisho wetu ama watu wanaona kutoendelea, kama vile mti unaonekana umekatwa, anaona kutoendelea, basi hope ya ile seed inaweza kuchipuka mara tena. Hope ya ile seed inaunganika na Mungu aliyetupatia mwana wake kutoka the word go, damu yake, na inaweza kuchipuka mara tena. Bwana Yesu atukuzwe.
atukuzwe Yesu.
But hiyo yote ili tukaweza kupata nguvu, kumbuka ya kwamba ni seed ambayo inakaa ndani yetu, na hiyo seed tukiwa nayo ndio inafanya tukue revived. Maana hata mkulima, nilikuwa naona for example nyumbani, unaona wazazi walikuwa tukikula mahindi, kuna seed ulikuwa unasikia hii kwetu ilikuwa inaitwa itara. Unapata pale kitchen hapa juu kuna hayo pale walikuwa wanaweka mahindi, kwanza zile kubwa kubwa, naambua hizo sio za kukuliwa, hizo weka wapi?
Mbegu
Kwa sababu
kupanda
ya msimu unaokuja. So huyo mkulima already hayuko hapa, ako to another season. Already anajua the other season, maana ako na seed. Yeye anajua ako na confidence ya kuapproach season inapokuwa ikikuja. Bwana Yesu asifiwe. So sisi pia tukiwa na seed, we are already tunakaa tukijua we are ready to approach any situation inayokuja, maana we have the seed. Na lazima tukae tukijua hiyo seed ina abide kwa nani, tunaiattach kwa nani, maana hiyo seed tuko nayo, huyu mkulima ataenda kuipanda ili iweze kutoka.
Nayo seed tutaiweka kwa nani? Tunaweza jiweka kwa nani? Huyu mwenye ataweza kuirevive na anaweza fanya tusiangamie. Lazima tu abide ourselves kwa mwenye anatupatia hiyo seed. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema mkulima anapoweka a seed, lazima ataenda kwa shamba aipande, naye akijua ya kwamba sasa nimeshaweka hiyo hapo, najua lazima kutatoka mahindi ama maharagwe. Nasi so amejishikanisha na shamba ili aweze kupata mavuno. Nasi tumejishikanisha na nini ili tuweze tusije tukaangamia? Lazima tujishikanishe na mwenye ako John 15 verse 7. Huyo ndio tunafaa kujishikanisha na yeye, mwenye ako katika John 15 verse 7.
Biblia inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Haleluya.
Haleluya.
Huyo ndio tunafaa kujishikanisha na yeye ili tukaweze kupata mavuno, ili tukaweze kuwa tunaweza pata nafasi nyingine mara tena ya kufanya kazi yake. Maana tukisema ya kwamba hatuta abide in him, tutaweza kupotea. Mwenye mkulima hataweza kusema ninakuwa na mbegu lakini hapeleki kwa shamba. Lazima aishikanishe ili iweze kugerminate. Nasi tunapokuwa na Roho Mtakatifu ambao ni the seed, hataweza kukaa hivi. Lazima kila wakati tunampeleka kwa Mwenyezi Mungu, tunajipeleka kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwa anaturevive, ili aweze kuwa anatutia nguvu. To abide ourselves in Christ alone, ili tuweze kutoa matunda ambayo ni presentable before him. Lazima, unajua mbegu lazima itazaa, na ndipo unasikianga inajulikana ni aina gani. Maana nafasi nyingine Yesu aliposema, anasema ya kwamba John 3:16, ili tusije tukapotea bali tupate uzima wa milele, si ndio?
Uzima wa milele.
So ule ambayo amepokea na kukubali anapata. So kunayo matokeo. After kupata kunayo matokeo ya kile ambacho mwenye amekataa pia kuna matokeo, si ni kweli?
Ukweli.
Basi na hapa seed inapoachiliwa kuna matokeo. If you bind yourself in Christ, ujue kunayo matokeo. Maana you attach some, unajiattach kwa somebody, kwa something ili uweze kupata a good report. Tukienda hatutasoma zote, unaweza andika Isaiah kabla tunini, unaweza andika Isaiah 40 wale wananakili mstari wa 31, Proverbs 23 17 and 18, na pia Proverbs 10 28. Ndipo boss utuangalilie hiyo ya kwanza ambayo nataka ile inasema ya kwamba tunapojiweka kwa Mwenyezi Mungu, tunapoweka macho yetu na tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu, ndipo utapata ya kwamba hiyo seed wakati iliwekwa hakuna kuangamia, maana Mungu wetu ni Mungu wa another chance. Nayo hii chance inapopatikana na tumepewa na seed imeweza kugrow, utapata tunaweza kusimama imara. Proverbs and Isaiah. Isaiah 40, 31.
40.
Yeah. Isaiah 40 mstari wa 31.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Si hapo pia kuna nafasi nyingine ya yetu kwa Mwenyezi Mungu. Hatutaweza kufanya nini? Wanaoweka. Ukumbuke ya kwamba tumesha abide ourselves according to John 15. Na pia hapa neno linakuja lina continue linasema ya kwamba for those who hope. Kwa hivyo ni wewe pahali umeweka hiyo imani yako. Maana watu ni wengi na kila mtu ameweka imani yake. Na hapa ndio unaona Biblia iko wazi. Biblia hapa iko wazi inasema but those who hope. So kuna baadhi ya wengine ambao hawataweka nini? Na pia ina Mungu akisema hapa, maana hii kusema everyone ambayo ana hope, anasema but those who hope. Ambao sisi ambao neno lake katika John inasema if we abide ourselves. So tunajua ya kwamba tunapojishikanisha na yeye, then hapa turudi tena tuweke imani yetu kwake, mbona tushindwe? Another chance ina continue. Na hapa anasema ana renew the strength. Anaweka. So kama tulikuwa tumesikia kwamba enyewe hatuwezi, na enyewe hata enyewe tunakuja tunaambia mpaka pastor, enyewe pale tumefika, wacha tufunge. Wacha tufunge mpaka haiwezekani. Ama pastor yenye tumefika hiyo kitu unasema iko kama niko conference ama ni revival, yenyewe pastor hatuwezi. Basi tunakuta ya kwamba hapa katika huu mstari, but those who ana renew, lazima ataiweka upya. Na hapa kumbuka amesema lamentation every morning. After every morning hapa ana renew the strength pia unapata another chance. So huwezi kaa hivi hivi useme ya kwamba it is over. Na no wonder pia uliona wakati nilikuwa nasoma hili nikakumbuka mchungaji alipokuwa hii maandiko alipewa iko katika, nilipitia pia ya kwamba do not be afraid. Do not be afraid, that is another chance unapewa pia, do not be afraid. Hata unapoenda na mtu kwa town ama unaenda kutafuta kazi, unaona kuna venye mtu utetemeka una nini? Ama for example wacha niseme, ama unapoenda kupimwa, maybe unaenda hospitali, hasa wale ambao tunapata ujauzito, unajua lazima utapitia kupimwa. Hiyo ni must. So ukimwi.
Uchimi
So unapata ya kwamba wewe unajua kutembea kwako na unajijua, but kabla daktari achukue hiyo nini, kuna ile hata kama maana lazima una so unajiamini, but kuna ile, na ndio maana huyu hata unapoona daktari anapopima wewe unakaanga, anakumbuka hata aendangi nayo ili useme amechange, anaiweka hapo.
itaingia ama
So unaangalia, niangalie nisiangalie kabla daktari aseme nakuja tuangalie. So unakutanga unaiangalia tu hivi side.
lakini mimi siogopangi.
Yeah, uogopangi?
Hata imagine hiyo pia haijawahi kuwa kwa.
So vitu wewe ushaipitia hiyo nini, unapata lazima. Kwanza siku hizi hata ukienda hospitali, hata kama umegonjeka homa hapa Kanjo, hiyo lazima, hiyo wameweka imeachiliwa, lazima watu wanapimwa hiyo kwanza. So utaambiwa kwanza pita kwa ile tent. So hapo la, lakini wacha niende, lakini si mimi ninajijua.
Ama niende tu kwa nyumba.
Mtu mmoja ndiye alikuwa anasema unakuwa na confidence, lakini wacha upate madaktari wasikie tu hapo ndani wanasema si mtu ni mdogo sana. Hapo ndio utajua. Au uone madaktari wameingia kama wawili watatu, mmoja aanze kukwambia ya kwamba sasa kama anakuencourage kulingana na hii maandiko kunayo matumaini, hata utangojea amalizie. Sasa tukirudi kwa maandiko ya kwamba but those who, so mimi yangu ile nilikuwa sana sana na underline ni but those who hope. Those who hope. So tujue ya kwamba tusipo hope, a chance yenye Mungu ameachilia itakuwa ya kwamba hatuwezi endanisha. Hii ambayo inasema ya kwamba unajua sasa hapa ni kama zawadi, ni kuriwadiwa kwa kile kitu ambao, but those who hope in the Lord. So anaanzia after hope ni nini itarudia, utaweza kupata ni Our strength itakuwa renewed na tutaweza kupaa angani kama eagle, but hatutaweza kufanya nini? Kuchoka. Tutaweza kutembea, lakini hatutaweza kufanya nini? Kufaint. So tunaweza kuwa pia hii huduma tumetembea, but hatuta faint. So itakuwa ni muda tumeenda kwa hii kutembea katika hii Injili, lakini hatutachoka. Hatutachoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatutachoka, maana kunayo tumaini, kunao kutoangamia, kunao kuongezwa nguvu kwa wale ambao wamejiattach, wale wameweka imani yao, na tunajua ya kwamba yule ambayo alituita ni mwaminifu. Yule ambayo ametuita, tukiweka na kumwangalia yeye aliye juu, tutaweza kupata another chance, maana already chance aliachilia pale before. So kwa nini sisi wenyewe tuweze kuchoka? Kwa nini sisi wenyewe tuweze kukata tamaa? Si tutakuwa Bwana sisi wenyewe tumeingia katika hile nini ya kwamba wale wanaomwamini wasipotee bali wapate uzima wa milele. Lakini yule ambao hata muamini atafanya nini? Ataangamia. John 3:16. Ukiitafakari kabisa, ule ambaye for those who believe in him shall not perish but have eternal life. So those who are not going to believe, there is a reward pia yao. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu hawezi tuachilia.
Amina.
Ingawaje unaweza jiangalia na kuona ya kwamba sioni matumaini, rudi katika neno la Bwana. Jiite mkutano ukianzia na John 3:16. Ukuje kama umeona ujue ya kwamba our God ni Mungu ambao he is full of chances. Hallelujah. Tumalizie na Proverbs 23. Tumalizie na Proverbs 23 verse 17 na 18. Hapo ndio tutamalizia nayo ili tujue ya kwamba kuna pahali hatufai kufikia kiwango, bali tukikaa hapo hakuna mwenye anangoja kuona mwisho wetu, ole wake. Mwenye anangojea kuona mwisho wako, whether ni pahali ya kazi, whether ni pahali pale unakaa katika nyumba yako ndoa, whether ni pahali unapofanya kazi yako we mwenyewe, whether ni hapa katika hii huduma ya Bwana, hataweza kupata hiyo nafasi, maana neno la Mungu lenye tumeweza kujiweka kwake inasema aje? Do not, Proverbs 23.
Verse 17.
Yeah.
Biblia ya Mungu inasema hivi: moyo wako usiwashuhudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa, maana bila shaka iko thawabu na tumaini halitabadilika. 19.
No. There is surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Our hope will not be cut off. Kwa hivyo tukiendelea na kujishikanisha na kujiweka kwa Mwenyezi Mungu, our hope, the future, will not be cut off. Kazini penye unafanya, ndoa yako, mahali hapa, tujue ya kwamba we will not be cut off because our hope is in Christ.
Haleluya.
Kwa sababu imani yetu tunaweka kwa Mwenyezi Mungu ambaye tunajua ya kwamba ametupa nafasi nyingine ya kumtumikia siku kwenda nyingine. Haleluya. Alipokuamsha na akaniamsha, it is another chance ya kuishi. Ulipokuwa hiyo seed inaendelea na kumtukuza Bwana na kuchipuka na kutoka kugerminate, ujue ya kwamba you shall not be cut off.
Bado utaendelea na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
So tusikufe moyo wapendwa, tujue ya kwamba tunamtumikia Mungu aliye juu na hakuna pahali hawezi kupatiana another chance. Because nakumbukanga one day, kuna siku ambapo pastor anajua story. Kuna siku nilikuwa ya kwamba hata mimi nilikuwa nimeona ya kwamba hakuna nafasi nyingine, ni kama imefika mwisho. Lakini Mungu pahali nilipokuwa akanipatia wimbo ambao unasema, usilie tena, mimi Mungu ninajua shida zako, nitakushughulikia. Moyo wangu, najua hiyo wimbo, moyo wangu
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu
usifadhaike. Nikapata hiyo wimbo penye nilikuwa naye, nakumbuka naye pastor pahali naye alikuwa, nakumbukanga akaniambia alikuwa alisikia tu sauti imemwambia, kwa nini umembeba Alice, mwachilie. Kwa nini umembeba sana? Naye pande hii mwingine Mungu ananiambia ya kwamba usilie tena, na haikuenda a week, haikumaliza hawa wiki, ndio Mungu akashikanisha kile ambacho alikuwa yeye mwenyewe anafanya nini, anataka. So another chance ikapatikana mbele ya Mwenyezi Mungu, na akaweza kushikanisha kile ambacho kilikuwa kinaenda. Na kwa nini Mungu aliweza kukishikanisha? Kwa sababu there is a seed angetaka iweze kupotea. Bwana Yesu atukuzwe. So mimi nakwambia siku ya leo, whether ni ndoa, whether ni kazi, whether ni mahali hapa, as long as we have the seed of God, hakuna to be cut off, hakuna kuisha, hakuna kuisha. So sisi tusije tukajihurumia, do not be afraid, kwa sababu there is hope ya kurenewiwa mara tena, and we shall never be cut off. Bwana Yesu atukuzwe. Simbarikiwe sana na Mungu awatendee mema.